Ndiyo, stori kubwa hakika ni Yanga kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamejitafuta kweli kweli, hatimaye wamejipata Yanga. Hakika toka nizaliwe mimi ndio nashuhudia bwana. Historia sitaki kuzungumza mwaka gani huko, lakini mimi nachokijua toka nizaliwe ni kwa mara ya kwanza wananchi wanatinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kongole kwao. Karibu mwanamichezo mwenzetu tuzungumze hapa. Niko na mwenzangu Yusuf Katalambula. Kubwa zaidi tunakwenda kumwangalia mwenye siku yake Pacome Day bwana. Hakika mechi ameibeba mgongoni Pacome. Yusuf Katalambula, unaungana na mimi kwamba Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wameng'ara kweli kweli na mechi kama vile ameibeba kwenye migongo yake na kujua hii ni mechi yangu, imepewa ukubwa wa jina langu, wacha na mimi nipambane kwa kivumbi na jasho kweli kweli.
Yep. Naungana na wewe na kwangu mimi yeye ndo man of the match.
Okay.
Yeah, kwa fomu alikuwa nao siku ya leo.
Ndio. Ukiambiwa umzungumzie Pacome kwa huu mchezo wa leo, Yusuf Katalambula, una nini hasa cha kumzungumzia, hasa matukio gani ambayo yamekukosha kweli kweli mpaka unasema huyu ndio man of the match kwenye mchezo wa leo?
Tukio la kwanza, assist yake ambayo alitengeneza goli lilofungwa na Kennedy Musonda. Mara nyingi sana tulikuwa tunamuona Pacome akiwa bora sana katika michuano ya NBC Premier League.
Ndio.
Lakini leo kwenye mchezo mgumu dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao ulikuwa una hadhi ya fainali kwa sababu kila mtu alikuwa anauhitaji mchezo ule ambao utachola ramani ya yeye kwenda hatua ya robo fainali.
Ndio. Ya robo finali, ndio.
Lakini katika mchezo huo Pacome ameonyesha kiwango safi, yani kiasi kwamba hadi unashindwa kuamini kwamba hawa ambao wanacheza nao ni wao CR Belouizdad ndo hawa ubora aliokuwa nao. Angalia jinsi alivyompindua beki, angalia jinsi alivyompindua Alex Gonduz, golikipa bora huyu ambaye amecheza katika ligi ya Ligue 1 ya Algeria, yeye ndo alikuwa kipa bora. Lakini mbali na hivyo pia ubora wa kipa yule na ukubwa wa kipa yule, historia, rekodi na kila kitu ambacho kinambeba kipa yule, lakini Pacome angalia vile ambavyo amemgeuza, ameiweka kati.
Ndio. Akageuzwa geuzwa kama chapati.
Lakini mbali na assist yake moja, touching zake, running zake, accurate pass zake, amekuwa bora sana leo Pacome Zouzoua.
Asalalek. Ndio. Sawa. Okay. Ni Pacome Zouzoua huyo anavyozungumzwa, ni misili ya jitu moja hivi, huenda wakasema labda linacheza Manchester City huko, ama linacheza Arsenal hivi, liko Barcelona ama liko PSG au liko Bayer Leverkusen. Kumbe yupo Dar es Salaam Tanzania na anakipiga kwenye timu ya Yanga.
Yeah.
Bana, mimi nilijua Messi leo yule, nikasema huyu Pacome anatakiwa avue kile kinyago bwana, huenda ni Messi ujue, na sisi hatufahamu. Yusuf Katalambula.
Kuna wakati Messi pia alishawahi kupaka bleach. Sema sikumbuki kama Messi alishawahi kuvaa jezi ya kijani.
Okay.
Kwa hiyo pengine inaweza ikawa kama hivyo ambavyo umemuona kwa mwisi hivi, lakini kile ambacho alikuwa anakifanya kwa kwetu sisi Afrika, ukimwita Messi siwezi kukupinga na kupingaje sasa?
Ndio. Bana, mimi nikajua amevaa kinyago yule Yusuf Katalambula. Yaani nilikuwa natamani kuona anavua kile kinyago ili tuone uhalisia wake. Ni kweli huyu huyu Pacome Zouzoua MVP wa Ivory Coast ama ni Lionel Messi la Pulga huyu?
Nakumbuka wakati anasajiliwa na Young Africans kwenye mechi za awali, mechi kama 3-4 hivi za Young Africans, hakuwa na kiwango bora. Watu wengi sana walikuwa wanampigia makelele Max, walikuwa wanampigia makelele Max Nzengeli, lakini yeye walikuwa wanamuona kama wa kawaida, walikuwa wanambeza, walikuwa wanamuandalate, tunaweza tukasema hivyo.
Walikuwa wanambeza. Ndio. Walikuwa wanambeza bana, MVP gani huyu?
Lakini mmoja wa wachambuzi bora sana ambao binafsi na wakubali kile ambacho anakifanya, Geoffrey Mwamnyanyi aliwahi kusema huyu Pacome Zouzoua kama ataendelea kupata nafasi basi huyu Haruna Niyonzima Pacome anaweza akawa mara mbili ya Haruna Niyonzima. Na tunakumbuka Haruna Niyonzima ndo kiungo bora kuwahi kutokea katika kikosi cha Young Africans. Achana na hao wa miaka 90, kuanzia hapa miaka 2000 na kuendelea, miongoni mwa viungo bora ambao amewahi kutokea kunako klabu ya Young Africans na amefanya makubwa ni Haruna Niyonzima.
Ndio.
Sasa hivi namuona Pacome Zouzoua anaenda kuvunja kabisa ule ubora ambao alikuwa nao Haruna Niyonzima, na tayari ndani ya nusu msimu tu, maana hajakamilisha msimu, tayari kuna makubwa ambayo ameyafanya. Tayari ameisaidia klabu ya Young Africans kwenda robo finali. Haruna Niyonzima hakuwahi kufanya hivyo na klabu ya Young Africans, ingawa alifanya hivyo akiwa Simba Sports Club. Lakini pia Haruna Niyonzima katika enzi zake hatujawahi kuishuhudia Young Africans akienda hatua ya makundi ya CAF Champions League chini ya Pacome Zouzoua. Tumeiona Young Africans akicheza hatua makundi chini ya Haruna Niyonzima. Hatukuwahi kuiona Young Africans ikishinda mchezo wote ule katika michuano ya CAF Champions League kwenye makundi.
Ndio.
Leo hii Pacome Zouzoua wanapata ushindi wa pili, maana ushindi wa kwanza alipata dhidi ya Medeama, ushindi wa pili ni huu, utaingia klabu ya Young Africans iweze kuanza. Kwa hiyo Pacome Zouzoua kwangu ni kiungo bora sana kwa kutokea kunako klabu ya Young Africans.
Ndiyo, Pacome Zouzoua ni kiungo bora kwelikweli kwake Yusuf Katalambula kuwahi kutokea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hakika ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwelikweli wa kusakata kabumbu. Yusuf Katalambula, nataka tupige story kidogo hapa, tutazame kile ambacho kimeonyesha. Imekuwa ni consistency nzuri sana kwake. Ameanza kuibeba Yanga kwenye mechi ya kwanza ya makundi, japokuwa alifungwa lakini aliichezesha timu kadri anavyoweza.
Sahihi. Sahihi.
Mechi pia na Al Ahly uliona pia juhudi zake binafsi ikafanya Yanga wakasawazisha bao wakaenda sare bao 1-1, unaelewa vizuri eh?
Yeah. Yeah. Perfect. Yeah.
Lakini hata mechi ya ushindi hapa nyumbani alicheza vizuri sana na leo amecheza vizuri sana. Unaweza kusema ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamesaidia Yanga kufikia malengo yake na kufikia kiu kukata ambayo wana Yanga wengi walikuwa wanatamani ikiwa ikatike siku moja.
Yeah, ameaminiwa na amefanya kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo Pacome Zouzoua unaweza kumuongelea kwa mengi, unaweza kumuongelea kwa dakika nyingi sana, unaweza kumuongelea kwa sifa nyingi sana, lakini baki tu kusema ni mmoja ya wachezaji wazuri sana na ni mmoja ya wachezaji ambao Young Africans wamefaidika kumsajili.
Ndio.
Pengine labda kilichobaki ni yeye mwenyewe ameshaongeza value yake kunako klabu ya Young Africans. Pale ambapo msimu wake utamalizika, sishangai kuona vilabu vikubwa vikileta ofa, hasa hasa vilabu ambavyo vipo vizuri, masozi yao ipo vizuri katika masuala mazima ya pesa. Kwa hiyo yeye kama yeye tayari value yake ameipandisha kunako klabu ya Young Africans. Mawili, Young Africans kama watarudi tena mezani pale ambapo mkataba wake utamalizika, basi watahitaji pia kumlipa pesa nyingi sana, lakini mbali na hivyo wanaweza pia akapiga pesa nyingi sana kama alivyofanya kwa Fiston Kalala Mayele. Na huu ni muendelezo. Msimu uliopita Young Africans wamecheza finali, wamepokea kitita ambacho kwa mujibu wa Transfer Market thamani yake ya pale wameorodhesha ya Fiston Kalala Mayele ni bilioni 1.2 ambayo Young Africans wameichukua.
Ndio.
Leo hii Pacome Zouzoua naye anaonyesha ubora katika michuano ya CAF Champions League. Pengine wanaweza akachukua hata bilioni 2, bilioni 3 mpaka bilioni 4. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho anakifanya kwake yeye Pacome, lakini pia ni kitu kizuri kwa klabu ya Young Africans.
Tukitazama umri wake na hiki ambacho anakionyesha, pia kuna nafasi ya kwenda mbele kusaka pesa nyingi zaidi, hasa kwenye timu ambazo zenye nguvu, ama umri kidogo unaweza kuwa kikwazo kwake Pacome Zouzoua, maana uwezo huwezi kusema kikwazo, ana uwezo mkubwa kweli kweli Pacome.
Umri ni kigezo cha mtu kuweza kwenda kucheza Ulaya, lakini chengine ambacho Pacome kinambeba ni utaifa wake. Ukiwa taifa la Ivory Coast, wewe kwenda Ulaya ni vitu vya kawaida sana. Mbwana Ali Samatta akiwa TP Mazembe alienda Ubelgiji akiwa na umri gani? Ndio umri huu ambao anao Pacome Zouzoua.
Ndio.
Kwa hiyo kwenda Ulaya anaweza senda ligi 5 bora ama 6 bora ambazo tumezoea, ligi ya England, ligi ya Spain, ligi ya Ufaransa, ligi ya Ureno, ligi ya Italy, ligi ya German, anaweza sende huko.
Okay.
Lakini zipo ligi ambazo anaweza akacheza, ligi ya Belgium namuona akicheza, ligi ya Uturuki anaweza akacheza, ligi ya Ugiriki ambayo yupo Mbwana Ali Samatta anaweza akacheza. Kwa hiyo ni yeye tu mwenyewe kuendelea kuwa na consistency, lakini pia kubwa zaidi naye wakala wake ama meneja wake ambaye anamsimamia. Uharaka wake meneja na ushawishi wake, uwezo wake wa kuweza kunegotiate anaweza akamfanya akaenda Ulaya. Kwake swala la umri sio tatizo sana, kwa sababu unaweza ukawa na umri mkubwa lakini kama uwezo unao, watu lazima watakuchukua, wala hata kwa msimu mmoja wakakupa ukaenda ukacheza. Kwa hiyo swala la umri halina tija sana.
Sio shida. Ndio, swala la umri kwa Pacome Zouzoua halina shida sana. Yusuf Katalambula amemaliza hivyo. Hakika Pacome Day bwana imenoga kweli kweli, na mwenye siku yake amefanya kazi kubwa na nzuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na Yusuf Katalambula kwa pamoja na sisi hatuna la ziada. Tutakie tu usiku mwema usiokuwa na bughudha, tuseme alamsek.